Jamani, niko very busy, niko busy jamani, niko safari naelekea zangu China, vipenzi vyangu. Basi tunaambiwa niko busy hatari. Niko busy vipi? Hapo mwenyewe ndo nilikuwa natoka zangu nyumbani, nishafika airport Julius Kambarage Nyerere, Terminal 3 ndo naingia, nakwambia najichukua video, nakwambia najishaua mswahili wenu hatari. Mambo kwa ushahidi. Kwa nini sijichukue video? Ushahidi utabaki upi? Lazima nichukue video. Basi nakwambia nachukua video, nakwambia najishaua hatari. Pambe tu ninavyokuambia. Basi nakwambia mwenyewe hapo ndo nishakata boarding pass, nishaingia check in. Unaambiwa nipo zangu hapo, nimetulia nasubiria kuingia kwenye ndege hapo bibi. Sijui mnanielewa. Subiria kuingia kwenye ndege. Bahati mbaya sikupata ndege ya one way jamani. Nimepata ndege za ku exchange, napanda hadi Qatar. Nikifika zangu Qatar napanda ndege ya kwenda China. Basi unaambiwa hapo niko zangu Dar es Salaam, nakwambia hapo nishaingia kwenye ndege mswahili wenu. Nahangaika vipi? Nikasema we lazima watu wangu wa YouTube. We kila trip mchanga, trip kokoto, ni kila trip nayoenda na usafiri nawaambia. Kwa nini trip naenda China nisiwaambie? Basi hapo ndo niko kwenye ndege Qatar Air, nakwambia mswahili wenu. Nakwambia hapo, nakwambia najishaua, najisnap tu, unaambiwa. Basi bwana, najisnap snap mwenyewe, nakwambia nipate vikumbukumbu vangu. Sijui mnanielewa. Basi najisnap nipate vikumbukumbu vyangu, naambiwa vya kumbukumbu, naambiwa hii ndio trip ya kwanza kwenda China. Nishazoeaga kwenda Dubai, Oman, wapi wapi huko, lakini hii ndio trip ya kwanza mswahili wenu naenda China, naenda kufunga mzigo vipenzi vyangu, narudi nao. Basi hapo nishaingia kwenye ndege hapo. Jamani, nilitaka nipate ndege ya one way, lakini sikupata, nimepata za ku exchange. Safari inachosha nyie, asiwaambie mtu. Hapo ndo ndege bado haijatoka, inataka itoke. Safari inachosha vibaya sana, asikwambie mtu. Basi nakwambia huku na huku ndege ikawa ishaanza kutoka. Hapo ndege ndio ishaanza kutoka bibi wewe, iko mawinguni, nakwambia inapepea kama mwewe.
Nipo hapa nasubiria time yangu ifike, geti ifunguliwe niondoke.
Hapo nakwambia nimefika zangu Qatar. Nimefika Qatar hapo, kwa hiyo
Nimechoka hatari, afu hadi saa 7 usiku.
nimetulia hapo kidogo, nakwambia nasubiria ndege langu la kwenda China. Saa 7 usiku ilikuwa inaondoka. Yaani nimechoka vipi? Kutoka Dar es Salaam mpaka Qatar jamani ni parefu, takriban masaa I think kama 8. Nimetoka saa 5, saa 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nimefika saa 11 jioni ndio nimefika Qatar. Kwa Qatar hapo nikakaa kidogo masaa yangu kadhaa, ndo nichukue ndege yangu kwenda wapi? Ya kwenda China. Kwa hapo ninavyowaambia, nakwambia ndo niko ndani ya ndege. Hapo niko kwenye hiyo ndege nakwambia. Basi nakwambia najisnap ili nipate kuwatumia Waswahili wangu, nakwambia waone. Wakiona nakwambia wenye kunichamba wanichambe, wenye kunisema waniseme, wenye kuniambia sijui nyoko nyoko nini waseme. Jamani, sijaposti umbea, nilikuwa niko busy, niko very busy, lakini nina umbea hot hot wa moto vibaya sana ninavyowaambia. Tulieni tu, nikishatua tako langu China, mtafurahia show.
Palipoandika the food back door, naenda kuchukua chai pale ili nipate kunywa, maana hali ni mbaya, ni tete.
Umbea kama wote. Na kuja kushusha mizigo ya ajabu. Yaani mizigo ya ajabu. Naombea kama wote. Hapa nilipo unanisokoa kwenye roho, unanisokoa kwenye moyo, nishazoea umbea nakwambia. Nashindwa, basi ndio hivyo. Sijui nifanyeje, sina jinsi ninavyokuambia. Kwa nikifika tu umbea kama wote. Niombeeni dua jamani nifike salama. Nikitua tu China umbea kama wote, napandisha video kama sina akili nzuri. Mswahili wenu mimi mwenyewe nimewamisi hatari. Nimewamisi watu wangu wa YouTube, nimewamisi umbea kama wote. Basi hapo unaambiwa mwenyewe nishakata boarding pass, nakwambia naondoka. Mswahili wenu, kibonge wenu nakwambia. Kibonge wenu nakwambia hapo mwenyewe ndo naenda spidi hatari. Mpo.